Hii ni Usichokijua Utakijua ndani ya QTV. Naitwa Tuwes, aka Kantu, Kantume, Kanseme, Kansingizie, Kanipee. Mtu apewe bwana. Niko na ndugu yangu
Anaitwa Baba G. Chumvi wakubwa, mzee wa kuwapuliza, chakula kingi kuliko watu, pakulala pakubwa kuliko watu. Ndani ya QTV Tanzania, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Tunapatikana kwa QTV Tanzania. Usichokijua utakijua. Utakijuaje?
Njoo QTV. Bwana, leo tunazungumzia mahusiano ndugu yangu. Mahusiano gani?
Mahusiano ya leo ni mahusiano ya kimapenzi
Watu wanaachika.
sana.
Watu wanaachana. Hivi kupendana, tunapendana tukiwa na nia gani? Kwamba tuchezeane kwa muda fulani au tuwe kwa muda fulani, baada ya hapo tuachane, au nia inakuwa nini haswa? Au kwa nini basi tunaingia kwenye mahusiano tukiwa hatuna malengo? Tunakuwa hatujui maana ya mahusiano, au tunakuwa mwingine anajua au mwingine anakuwa anampenda mwingine hampendi, kwa hiyo tunakuwa tunazidiana ujanja. Nini kipo hapa katikati? Kwa nini mahusiano hayadumu?
Na hapo kuna kitu lazima ukifahamu kwamba kizazi cha siku hizi ni kizazi cha tamaa. Sio, unaelewa? Kwa unapozungumzia kwamba ni kizazi cha tamaa, kwamba watu wengi wanaingia kwenye mahusiano sio kwa sababu ya in love. Sio, unaelewa? Ni kwa sababu ya kitu fulani. Kwamba position aliyokuwepo mwenzake na yeye anaitamani hiyo position. Bila kujua kwamba huyo mtu aliyopo kwenye ile position anapokuita uwe naye pale, sio kwamba anakukabidhi ile position yake, hapana. Anakuleta pale kwa kukuangalia. Na ndio maana unakuta mtu anakuwa anaangalia pesa, kama sio pesa huyo mtu ana wadhifa fulani katika jamii. Sasa anaponyimwa kile kitu, na yeye lazima afanyeje? Aone hapa hakuna upendo, kuna nini? Kuna kuchezeana. Sio, unanipata hapo?
Hapana. Mimi nafikiria tunakaririshana. Tunataka tuaminishane. Unachoamini wewe kwenye mahusiano ndio tuamini sisi. Kila mtu kuna namna anachukulia mahusiano. Inawezekana mwingine mahusiano kwake yeye ni kuwa na mtu tu fulani. Target yake kuwa na mtu fulani, akishakuwa naye, kimaliza shida zake, mahusiano yake yameishia pale. Ndio maana mahusiano kwake.
Ya, sahihi.
Mwingine ndio hawa sasa wa mapenzi ni uwe, kwamba akipenda amependa mpaka lizame. Wengine ni hawa wiki, mwezi, kwa namna yeye anavyoona. Ila mimi naona kwamba hakuna mahusiano ya muda mfupi wala hakuna mahusiano ya kuchezeana. Kuna mahusiano. Kwa mfano mimi nikimpenda mtu, nampenda mtu kwa muda ule.
Kwa muda huo huo.
Kwa muda ule. Kwa hiyo naye akimpenda kwa muda ule, process ina take place.
Kwa hiyo unakuwa unamwambia nakupenda kwa muda huu au unamuingilia vipi?
Hapana. Nimempenda kwa muda huo. Nimemfuata na kupenda. Si upendo bwana.
Hapo umemtamani, sio kwamba umempenda.
Whatever. Akinipenda naye akikubali, tukishamaliza la lengo, kama siwiwi kuendelea naye, basi mahusiano yangu mimi na yeye ameishia pale.
Yeah.
Sasa wewe ambaye unaendelea mwaka, miaka miwili au unataka ukamuoe, usinijaji mimi kwamba mahusiano yangu mimi labda yamekuwa si sahihi au ni mahusiano fulani hivi ambayo hayajadumu. Ila mimi nilikuwa na mahusiano yangu, ila alisha naona mahusiano yako yanaendelea. Wenda ikawa na wewe ukafika miaka mitano au hata mkaoana mkaachana, kwa sababu kama mimi nina mahusiano yangu yakakaa wiki moja au tukapatana leo leo tukamalizana leo leo, mahusiano yetu yakaishia hapa, na mahusiano yakaenda kwa miaka mitano na mkaachana, wote tu tumeachana,
Sasa hapo ngoja hapo mimi nitakumegea kitu fulani kwamba hii issue bwana inatokea sana katika vijana, hilo lazima ujue kwamba mahusiano mengi ya vijana hayadumu.
na yote tu yote ni mahusiano.
Ni kwa sababu gani? Vijana sisi huwa hatuwezi kuvumilia, si unaelewa? Hatuwezi ile kujishusha, na ndio maana unaambiwa palipo na mafahali wawili lazima hawatoweza kuishi zizi moja, kwamba binti au kijana, si unanielewa? Kuna siri leo nitakumegea kwamba mimi kijana napoenda kumapproach binti huwa naenda kwa 100%, hilo lijue, si unaelewa? Wakati huo yule binti anakuwa hana hata 1% kwangu, na ndio maana ukimwambia kwamba nimekupenda anasema why?
Si unaelewa? Lazima ashtuke. What? Unasemaje? Alafu baada ya hapo atasema nipe muda. Kwa nini? Alikuwa na 0% kuhusu wewe, ila wewe ulikuwa na 100%. Si unaelewa? Lakini pale utakapoanza kumjali, kumhudumia, kufanyaje, kuna asilimia zitakuwa zinaongezeka. Leo 4, kesho 10, kesho 20. Mwisho wa siku ataingilika mpaka kwenye 90%. Akikuona tupo na binti atakuuliza, ehe, vipi yule ni nani? Kwa nini unaongea naye sana? Kwa sababu tayari asilimia zimeanza kufanyaje? Kuongezeka. Na siku kakamilisha 100%, hutomwambia kitu. Sasa na wewe siku umempuliza tu, kwa sababu huenda ulimtamani au ukampenda kwa sababu ya kumtamani mwili wake, jinsi alivyo, ucheshi wake, wazifa wake, au pia cheo alichonacho. Lakini siku umempuliza ule binti, wewe asilimia zako zitashuka, zitaanza kushuka, zitashuka. Zinapoanza kushuka zile asilimia, yule binti zimeshafika 100%. Si unaelewa? Kwa hiyo wewe unaanza kumkosoa tena, huyu binti mbona ananidisi sana? Sababu lazima atakuwa anakuuliza ulikuwa unaongea na nani? Wewe kile kitu kinakuwa kinakutoa katika mudi. Hapo sasa unaanza kumshusha nini? Thamani. Tayari umeshamtumia.
Ndio maana nikasemaje, tunakaririshana.
Kivipi?
Kwa mfano, acha kuzungumzia mahusiano ya vijana sasa, vijana tu. Kwa mfano mimi sasa hivi niwe na mahusiano na mtu aliyenzidi umri, au labda mama, weza amemfuata mwenyewe au nimejiweka kwenye sistimu yake, kwa sababu kuna namna ya kufuatwa au mwenyewe kujiposition kwa mtu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaelewa, sisi vijana kuna namna tuna yani kuna namna, unajua sometimes tunasema wamama sio anaharibu vijana.
Kibenteni, kibenteni wanaita kibenteni. Mm.
Si wenyewe saa nyingine tunajishape, tunajipeleka, yani kuna mazingira unakuwepo mpaka ule mama mwenyewe anaona kijana kumbe anaelekea, alafu anakuwa na wewe.
Maisha. Maisha.
Yale pia ni mahusiano. Sasa una na mahusiano na mama ambaye labda ana watoto watatu, amekuzidi umri.
Au sio? Mm. Yeah.
Kwa akili ya kawaida tu unajua kabisa huyu mama, haya ni mahusiano tu, lakini sio mahusiano ambayo ataenda kuzaa labda familia. Huyu tayari ameshakuwa na familia yake, na familia yake ya familia alimshinda, labda aliendesha alipoendesha yakamshinda, sasa hivi anaishi sasa. Naelewa kama ni mume kashaachana naye, washagawa na mali na maisha yake, anachukua sasa gari zima likokote hili bovu. Sasa kama kijana lazima nielewe kwamba haya mahusiano niliokuwa nayo mimi ni mahusiano ya namna gani. Sasa mahusiano haya hata nikikaa nayo miezi 3 au 4 au mwaka, nianze kuambia mahusiano ya sasa hivi hayadumu, nilitaka nidumu na mama nimpeleke wapi? Nimuoe mama wa miaka 40 hazai tena.
Sasa wewe hapo au kuingia kwa ajili ya kutengeneza mahusiano, uliingia kwa sababu kuna kitu fulani unakitaka kwa yule mama.
Ni mahusiano sio mahusiano?
Si unaelewa? Yale ile ni tamaa ya mahusiano, sio mahusiano.
No, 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 no. Hakuna, hakuna.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Binti ni rahisi sana kuishi na mzee.
Yale ni mahusiano?
Si unaelewa? Ngoja nikwambie, binti ni rahisi sana, yale ni mahusiano.
Ni mahusiano sio mahusiano? Basi hapo tu ni mahusiano, yani ni mahusiano.
Sasa wewe unacho
Endelea.
Mimi nimekwambiaje, ni rahisi sana binti kuishi na mzee, ila ni ngumu sana kijana kuishi na mama. Wewe unadhani kwa nini? Si unaelewa? Sisi wanaume kuna muda huwa tunajirudi kwamba mimi ni mwanaume. Sasa inakuwaje tena na naishi kwenye mfumo ambao si wa mwanaume? Si unaelewa? Mwanaume kazi yake ni kuongoza, mwanaume kazi yake ni kuamrisha, mwanaume kazi yake ni kutoa. Si unanipata?
Kwani wewe mwanamume akiishi na wewe mama, kuna vitu gani ambavyo hafanyi ambayo mwanamume ambaye anavifanya?
Mm.
Kwani sasa silali naye kitanda kimoja?
Utalala naye, utavaa,
Sivai suruali? Kwani tukilala yeye anakuwaje na mimi nakuwaje?
upo tayari kuwa chini ya yule mama?
Chini vipi? Mimi nakuwa juu, anakuwa chini.
Kwa hiyo lazima pale atakucontrol, atakupa fedha kidogo. Si unaelewa?
Hayo ni mawazo tu yanayofikirika.
Lazima akupe fedha.
Ni mawazo tu yanayofikirika. Kwa sababu gani?
Mm.
Kutoa pesa sio mahusiano.
Mhm.
Mahusiano ni yale ambayo yanatufanya sisi tuwe, yani ni zile jinsia, ni mwanamke mimi ni mwanamume.
Mm. Yeah.
Amenzidi umri, nimemzidi, lakini tuko kwenye mahusiano.
Mm.
Kinachotokea kwenye vijana ambao wana umri mmoja ndicho kinachotokea kwetu sisi usiku.
Mm. Yes.
Unaelewa?
Mm.
Ninachotaka kusema hapa ni nini? Ni kwamba hakuna mahusiano ya muda mfupi wala muda mrefu, kuna mahusiano tu. Sisi tunapata shida kwa sababu gani? Tunaanza kuchimbua vitu au kuanza kuweka kuhukumu watu wengine kwa kudhani labda sisi tuko sawa. Kwamba mtu akishafunga ndoa akiwa kwenye mahusiano yake miaka 10, 20, anaona basi sasa sisi ndio tuko kwenye mahusiano. Lakini hawa wameachana, tunahisi kama walikuwa hawapo kwenye mahusiano.
Nimekwambia kitu kimoja tu, si lazima uelewe kwamba tunaingia kwenye mahusiano kwa vitu viwili. Kitu cha kwanza, si unaelewa? Kwa kutegemea kile kitu alichonacho mwenzako. Kitu cha pili, kwa kudhania kwamba huyu mtu akinipa kiasi fulani au kitu fulani kitanisolve maisha yangu ya soni.
Yanavunjaje sasa mahusiano?
Sio?
Yanavunjaje?
Yanavunjika kwa sababu unakuta sio kitu endelevu. Leo hii mimi binti kanifata, si unaelewa? Au nimemfuata mimi nikamtongoza, nikampa 50,000.
Akafikiria huyu mkaka huyu atakuwa yuko njema, si unaelewa? Siku ya pili kampa 100,000, siku ya tatu 20,000, hivyo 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 hivyo. Wakati sasa
Wakati unampa haya hakuna kinachoendelea.
pale hakuna kinachoendelea, si ndo namvuta sasa, sijakubaliwa, namvuta, si unaelewa?
Hujakubaliwa. Sasa wewe hujakubaliwa unatoa shilingi 50,000. Una matatizo ya akili wewe.
Si kwa ajili aje, ina maana anapokuja sasa mimi na stop huduma. Kuna post stop zile huduma lazima ataangalia huyu mwamba alinipa 50,000, lakini pia kuna Johnson kule alinipa 20,000, si unaelewa? Lakini pia kuna Timos kule alinipa shilingi ngapi? 2,000. Sasa huyu akistop 50,000 naenda kwenye 2,000, akistop 2,000 naenda kwenye elfu ngapi? 20,000. Kwa nini? Kwa ajili ya kutaka kitu fulani maisha yaendelee.
Sawa, ili mahusiano yaitwe kwamba ni mahusiano sasa ambayo unaweza kuzungumzia mbele ya watu, yanatakiwa yawe ya muda gani?
Yeah. Mahusiano ili
Kidogo yawe na uhai kidogo, unaweza kuzungumzia mbele za bana, mimi na mahusiano.
Mahusiano yenye uhai, si unaelewa? Angalau miaka 10. Hapo hayo tunaita mahusiano yenye ngoja nikupe kitu kimoja, mahusiano yaliyoshiba ila haikuwa riziki au Mwenyezi Mungu akupanga tu yaendelee. Si unaelewa? Wale watu kweli walikuwa wana nia endapo kama wataishi ndani ya miaka 10. Lakini mahusiano sio ya miezi 6, mwaka, miaka 2, hizo ni tamaa.
Kwanza mimi sipendi sana kukaa na mtu kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Wanawake kwanza ni wengi. Unakuwa na mwanamke mmoja miaka 5, miaka 6. Kwa nini mpaka unaanza kufanana na mwanamke? Tu kwenye mahusiano kwa muda hata kidogo mfupi. Mnakuwa mko penzi liko shata shata, mambo yanawaka. Mkianza kuchokana mnaachana kwa wema. Mtu anakuwa single na unakuwa single. Hamtukanani, hamtupiani vijembe. Unakutana na binti mwingine, mnakuwa kwenye mahusiano, mnaendeleza gurudumu. Umebahatika kumpa mtoto, hujabahatika. Mnaachana tena. Unaenda mpaka inafikia hatua sasa unajikuta tu ushaingia kwenye ndoa. Unaingia kwenye ndoa tena, unakaa kwenye mahusiano wako kwenye ndoa, unaona tena hapa alipofikia nitakufa. Mnaachana. Lakini yote haya yanaitwa nini? Mahusiano. Ili mradi watu wahusiane. Na ndio maana hata kwenye kazi, mtu anaingia kwenye kazi. Kazi pia ni mahusiano. Mtu anaingia kwenye mahusiano ya kazi. Anafanya kazi miezi mitatu minne, anaona huyu bosi huyu ataniua. Kuja ofisini saa 11 kuondoka saa 12 usiku, nitakufa, anaacha kazi. Mahusiano yale ya kikazi yamekufa, aenda kwenye ofisi nyingine.
Sasa.
Kwa hiyo tusifungane, tusishauriane tukae sasa kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Kama unakaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, basi wewe una sababu za kukaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Una furaha na mahusiano yako, unaona future ya mahusiano yale, wote mnaendana, wote mmekubaliana, mmewana, mna furaha, nendeni.
Ya sahihi.
Lakini kama mahusiano na kabisa haya hanifikishi popote, ila mshafanya ule uhalali wa kimahusiano, si dhambi kuachana.
Ya.
Semeni hivi, tuiliweke hivi, tukubaliane hivi. Kuna mahusiano ya aina hii na mahusiano ya aina hii. Kuna mahusiano ambayo hayajajipata. Kama unavyofanya kazi ukaenda kwenye kazi nyingine, hata mahusiano, kwa sababu mahusiano ndio maisha. Siwezi kuwa na mtu ambaye hanipi furaha eti ng'ang'anie kuwa naye nimuoe, maisha yangu akose furaha muda wote. Wewe utaweza? Mimi siwezi, lazima nimuache nitafute mtu mwingine. Kwa hiyo ukishakuwa na mahusiano na mtu ukaona hakufurahishi, ile kuiwa ndani mwenyewe, hata ukiongea naye hakukeri, basi endelea naye. Ukiona hata kuna vile vichembechembe vidogo ukiwa naye unajisikia kutapika, mwache, hata kama watu wote wanakuambia huyu mtu mnaendana. Kwa hiyo tusilazimishane kudumu kwenye mahusiano yaende kwa muda mrefu, wewe hayakupi furaha ukafurahisha watu wengine. Cha msingi ni hivi, dada zangu, rai yangu kwenu ni kwamba sisi mmetuambia tuna vibamia, mkatuambia tunakula chips kuku, mkatuambia sisi ni zege, hatuna maajabu. Lakini ndugu zangu, na nyie kwa sababu gani sisi tunawaacha bila sababu za msingi? Ni hivi, na waibieni siri, ni kwamba na nyie tunapokuwa kule tunakuwa hatufurahishwi, mnatukwaza. Kuna harufu nyingine sometimes tunazisikia zinatuumiza. Kwa hiyo ndio maana sisi na sisi tunakimbia kimya kimya. Kwa hiyo kwa sababu nyie mnasema sisi tunafanyia kazi, tunakula mavumbi ya Kongo manini, tunaendana na kasi yenu mnayoitaka. Sasa na sisi tunawaomba wadada wenye nyama nyingi, tafadhalini, nyama nyingi mwenzie maji. Na nyie ambao wadada mna visirani, mna nini na nini na nini na nini, rekebisheni hapo. Mimi nitakuja kwako kwa nia ya kufanya kitu fulani, ila usafi wako, tabia njema yako ndio itanifanya mimi nikuoe, Niwe na mahusiano ya muda mrefu na wewe. Wazee wangu tusameheni sana. Naombeni mtuelewe kwamba tunatafuta kilicho bora, ila sio kama mahusiano hayadumu. Tukishampata ambaye tunampenda, mbona hatadumu na tutaoa.
Majibu ya hii mada wanayo wadau wenzetu kwamba tuingie mtaani sasa ili tukapate majibu kwa nini mahusiano ya siku hizi hayadumu.
Ndio.
Ni sababu gani ambayo inafanya mahusiano yavunjike?
Mimi kabla ndio.
Ukiwa na sisi hapo
Ukiwa na sisi hapo usichokijua utakijua ndani ya QTV.
ukiwa na sisi usichokijua utakijua ndani ya QTV Tanzania.
Ndio.
Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube tunapatikana kwa QTV Tanzania.
Utatupata. Basi
Usichokijua utakijua. Utakijuaje?
njoo QTV. QTV Tanzania, chaguo la Mtanzania. Hii ni QTV mtaani. Niko na ndugu zangu kabisa hapa, usichokijua utakijua. Mjomba, mambo vipi?
Bwana poa, mambo vipi?
Fresh, unaitwa nani?
Mimi naitwa Fikiri Awilo.
Fikiri Awilo. Una asili ya Kidhaire?
Hapana, mimi Mzalamu, kwetu Masanganya hapa.
Nyie ndio wenye mji.
Ndio maana yake, sio ya kuuliza.
Sasa hivi ndoa nyingi, mahusiano mengi hayadumu. Watu wanaoana baada ya mwezi wameachana, watu wanahusiana baada ya muda kidogo wanaachana. Unafikiri ni kwa nini mahusiano siku hizi hayadumu?
Tamaa. Tamaa zinawaponza watu wa sasa hivi, tofauti na wazee wetu wa zamani. Vijana wa sasa hivi wana tamaa. Kuna mtu anaweza leo akaingia kwenye ndoa au leo hii hii akaingia kwenye mpenzi, akatokea mwingine ana vijisenti, akamwacha yule, akaenda kwa mwenye vijisenti. Hii tamaa ndo inayoharibu. Wazee wa zamani walikuwa wanaoana kwa mashina ya miogo tu na wakawa wanaishi vizuri. Mwake sisi wengine tumepata bahati ya kukutana na babu zetu, tuliwaona wanavyoishi na bibi zetu kwenye ndoa. Lakini sasa hivi vijana wengi wana tamaa, tena sio kidogo, tamaa kubwa.
Unafikiri tunatakiwa tufanye nini ili kurudi kwenye mstari sasa? Manake vijana wengi sasa hivi unakuta mtu ana watoto watatu lakini hajawahi kuoa. Mtoto yuko Mbagala, yeye anaishi Masaki. Mtoto yuko Chanika, yeye anaishi Mbagala. Tunatengeneza kizazi cha aina gani? Unafikiri tufanye nini haya yote yaishe?
Unajua cha kufanya hapo hamna, kwa sababu hizi TV ndio zimeleta hatari. TV hizi, mtu kamtizama mtu kwenye Instagram, sijui kamtizama mtu kwenye nini, kwenye simu, sijui kwenye nini, huyu hapa bwana ana nini, ana nyama limetulia, basi ndio kitimtim kinaanzia hapo. Lakini zamani mimi nakumbuka ilikuwa hata TV hamna. Tukienda kutizama sinema, kuna sehemu moja Temeke pale kunaitwa Mundo Bar, ndo sinema zinaonyeshwa hapo. Ukikosekana hapo lazima uende Empire, Empress, Avalon. Huwezi kuona mambo kama hayo.
Ndugu yangu, asante sana.
Na asante.
Bwana, huyu ni ustazi, yuko vizuri sana, ameongea mambo mengi sana kuhusu mahusiano. Anasema vijana washikiki basi waendelee kuzaliana. Naitwa Tuwesi, hii ni QTV, usichokijua utakijua. Tuko mtaani. Wewe unaitwa nani?
Amina.
Unaitwa
Amina.
Amina. Nasikia nyie wadada weupe huwa mnasumbua sana.
Kusumbua kivipi?
Yaani huwa mnatesa wanaume sana.
Sio kweli.
Mnatumia rangi zenu vibaya.
Hapana.
Hivi unafikiri kwa sababu gani mahusiano mengi sasa hivi hayadumu?
Mahusiano mengi sasa hivi hayadumu kwa sababu sasa hivi pesa mbele kama tai. Upo. Mjini hamna mapenzi. Mapenzi kijijini. Kwa pesa mbele. Unatakiwa mwanaume uchangamke kutafuta pesa.
Kwa kumbe nikiwa na pesa pisi yote nashika.
Ah, habari ndio hiyo.
Kama una pesa unaishia.
Kwa bibi yako Mamorogoro, Kigoma utajua mwenyewe sasa. Lakini mjini mchezo pesa. Hamna mapenzi. Mapenzi kijijini ukifika pale nani? Wapi pale kwa Magufuli? Ndo acha mapenzi. Kuanzia kwa Magufuli mpaka hapa Dar es Salaam hamna mapenzi, mchezo pesa.
Yaani ukishatoka mkoani kwako, umetoka Tanga, umetoka Morogoro, umetoka Mwanza, ukishafika kwa Magufuli pap, mapenzi yaachie pale. Huku mjini tafuta pesa uishi vizuri.
Tafuta pesa baba.
Taka mapenzi pia ukifika Magufuli ukipanda gari ya kwenda mkoani kwenu ndo yabebe mapenzi.
Ya bebe mapenzi nenda nayo kwa bibi yako mkoani.
Ukaoe huko. Umesema unaitwa nani?
Amina.
Wewe umeolewa?
Mimi nimeolewa sana.
Mume wako unampenda? Pesa au mapenzi?
Sasa hapo inategemea yule mpaka amenitolea barua, mpaka amenitolea mahali, amejitambulisha, amenipigia goti, na maana yule ananipenda.
Wewe kwako unampenda?
Vibaya mno.
Uchepuki?
Asa hayo mambo mengine siri ya kambi hiyo.
We, kumbe kupenda kupo na siri za kambi zipo.
Sasa inatokea siku moja moja bahati mbaya.
Mtu anaponyokwa. Anatokea mtu anajionyesha huruma, anajibidisha.
Chipuki.
Hujai.
Sijawahi.
Hujai hata siku moja.
Hapana.
Kweli? Nakupenda.
Wewe tena. Nakupenda pia. Sasa wewe unafikiri mimi nitakwambia sikupendi?
Huyu jamaa kule nyumbani vipi?
Sasa kwani mimi nawe tunapendanaje?
Basi tunapendana vyote.
Hapana, wewe tunapendana tu.
Kama
Si kama hivi.
kaka na dada. Hapo sawa. Nikajua unataka uniweke?
Hapana.
Ah, niweke bwana. Ah, kweli wewe ni mwaminifu sana na hongera sana.
Asante.
Ila ni mweupe.
Kushinda wewe.
Ah, mimi sio mweupe, mimi maji ya kunde.
Tunalingana bwana.
Kazi njema.
Na wewe pia.